Hii ni movie recap ya dogo mmoja anafahamika kama Choinami. Mama yake mzazi alimfunga kitambaa kwenye macho na kumsihi kuwa asijewahi kukitoa kitambaa hicho. Ni kama kipofu hivi. Leo mama yake akiwa anamlisha chakula anamwambia kuwa usijewahi kukitoa kitambaa hiki katika macho yako, sawa mwanangu? Mtoto akasema sawa. Babake na Choinami ni mlevi sana na wakati mwingi huwa anarudi jioni na kila mara amekuwa akimpiga sana mama yake na Choinami. Lakini leo dogo akaona ni vyema avue hichi kitambaa aweze tu kumshuhudia baba yake kile ambacho anakifanya. Sasa ajabu ikawa hivi, baada ya kuvua kitambaa tu baba yake akaacha kumpiga mama yake, akaanza kurudi kinyume nyume moja kwa moja mpaka katika eneo la watu wengi, kisha akajinyonga mbele za watu. Kumbe bana, huyu dogo ana uwezo wa kucontrol ufahamu wako pindi anapokuwa anakuangalia. Mara baada ya babake Choinami kufariki, mama yake mzazi akaona hakuna faida ya kuwa na huyu mtoto, akamvisha kitambaa usoni nusura amuue, lakini bahati mbaya dogo akawa ametoboa sehemu ya jicho lake na kuweza kumtazama mama yake, akaucontrol ufahamu wake. Mama yake akaonekana akiwa anarudi nyuma. Nini ambacho kilitokea ikabakia kuwa fumbo tu. Tunaonyeshwa miaka imepita sasa, Choinami ni mtu mzima, ni kijana tu wa umri wake, anaishi maisha ya kifahari licha ya kwamba hana nyumbani kwake. Anaishi katika hoteli za kifahari, lakini pesa zake amekuwa akizipata kwa kuwatazama watu na kwa control fahamu zake. Yaani akikutazama tu unaweza kujikuta unampa pesa zako zote ulizonazo, kisha yeye anaenda kutumia katika mahoteli ya kifahari. Na wakati mwingi amekuwa akiishi mazingira ya kujitenga zaidi na watu, kwani hapendi sana kucontrol watu zaidi zaidi katika masuala yake ya wizi na kutumia pesa za wengine. Sini inahama na kutuonesha mwamba mmoja anafahamika kama Kubain. Huyu jamaa na marafiki zake wawili. Leo alikuwa akizungumza nao wao wakiwa kwenye gari, akiwa nje ya gari. Bahati mbaya lori likaja likamsomba. Jamaa akapata ajali mbaya sana, mwisho wa siku akapelekwa hospitalini, lakini akiwa hospitalini akajikuta anapona kwa haraka. Madaktari wakawa hawana suggestion katika kile kinachoendelea zaidi ya kushangazwa tuna maajabu, kwa nini Kubain anapona kwa haraka namna hiyo? Aliporudi kazini kwake anashangaa kwamba amefukuzwa kazi mara baada ya kupata ajali, kwani hajaonekana kazini kwa siku kadhaa, na jambo ambalo limesababisha yeye kufukuzwa kazi. Ikabidi kwenda kuhangaika mitaani na kwenda kutafuta kazi nyingine kabisa. Kazi pekee aliyoweza kuipata ni kuwa mlinzi wa store moja ambayo ilikuwa inalindwa na CCTV, lakini mmiliki wake akamwambia kuwa CCTV hazitoshi kufanya ulinzi katika eneo hili, kwa anatakiwa kuhakikisha mahali zote ziko sawa. Wiki moja tu mara baada ya kuanza kazi yake ya ulinzi, leo alitembelewa na marafiki zake wawili, basi wakawa wanapiga stori, lakini wakati huo huo akaingia Choinami na moja kwa moja shughuli yake ni ya wizi. Katika eneo hili la store akamwamrisha yule mmiliki wa duka kutoa pesa zote zilizopo katika eneo la draw na mletee. Kubain akiwa anashuhudia tukio la wizi, yeye kama mlinzi akaanza kujing'ang'ana sana ili aweze kujitoa katika kile kifungo alichofungwa kimiujiza. Akahangaika sana na mwisho wa siku kweli akafanikiwa kutoboa, kitu ambacho kikamshangaza sana Choinami, kwani hajawahi kumfunga mtu katika kifungo chake cha miujiza, huyu mtu akafanikiwa kujitoa. Lakini Choinami akawaamrisha wale marafiki wawili wa Kubain kwenda kumkamata Kubain na mwisho wa siku wakaenda kumtia kisu. Sasa kumbuka kwamba Kubain ni moja kati ya vijana ambao wanapona haraka sana majeraha, kwani siku chache zilizopita alikuwa hospitalini mara baada ya kupata ajali mbaya sana ya gari na akapona kwa haraka, kitu ambacho kiliwashangaza sana madaktari. Sasa leo amepigwa kisu lakini akawa anapona kwa haraka sana. Baada ya hapo Choinami akaondoka katika eneo hilo. Inaonekana sini ikiwa inaonyesha kuwa Kubain alikuwa anapelekwa hospitalini na wale marafiki zake mara baada ya kupigwa kisu. Nyakati za usiku, Choinami akiwa yuko nyumbani aliwaza sana, inakuwaje yule mwamba Kubain aliweza kumuona? Kitu ambacho kilimpa wasiwasi ni mara baada ya kugundua kuwa CCTV kamera zilikuwa zikirekodi tukio hilo. Kwa hiyo akawaza kwamba kesho mapema na alfajiri anatakiwa kufika pale katika ofisi ya Kubain na kuhakikisha kwamba anaiba kamera zote, kwa maana ya zile picha zilizoweza kuchukuliwa wakati akifanya yale matukio. Lakini alipofika hakufika akiwa peke yake, kwani alifika akiwa amekomandi watu wengi sana wamfuate ili waweze kwenda kufanya uharibifu huo. Sasa Kubain pamoja na wenzake walikuwepo ndani ya hilo jengo, na Kubain alifanikiwa kuzichukua zile CCTV cameras na moja kwa moja akatoroka nazo katika gari, kitu ambacho kikabaki kinamchangaza kabisa Choinami, kwani akajikuta hawezi kumcontrol Kubain na kila anapojaribu Kubain huwa anachomoka mitego yake. Kubain akiwa katika gari akagundua kwamba Choi hawezi kumcontrol, hivyo akawasha gari na kuanza kumfukuza Choi. Sasa amefika umbali mrefu, Choi akaamuru watu waliokuwa wamezingira lile gari kuanza kumshambulia Kubain, na walipokuwa wakimshambulia naye akaungana nao kwenda kumshambulia Kubain. Lakini wakati huo huo mwamba Kubain akatoa shoti ya umeme na kumpiga mpaka Choinami ambaye alipoteza fahamu kwa wakati huo. Choinami akiwa amezimia pale chini, Kubain akamfunga macho yake, lakini pia Na mikono. Moja kwa moja akampeleka mpaka polisi, akawasimulia stori nzima kuhusiana na huyu Choinami kuwa ana uwezo wa kucontrol watu kufanya uhalifu kwa kutumia macho yake. Hivyo wanatakiwa kuwa makini sana na macho ya Choinami, wasiruhusu kabisa afungue macho yake akiwa hapo polisi. Na kwa ushahidi akawapatia zile video zilizokuwa zimerekodiwa wakati ule Choinami akiwa control katika tukio la wizi wa kwanza pale alipovamia katika store aliyofanyia bwana Kubaini. Ikasikika sauti ya Fande, "Aru, hebu mfungueni huyu kijana macho yake." Kubaini alipoyasikia hayo akawaamuru kwamba wasifanye tukio hilo, lakini mara afande akawa amemvua kinyago kile bwana Choinami. Ghafla likatokea bonge la varangati pale kituoni, kwani maafande wengi walipoteza maisha yao. Choinami akajawa na ghadhabu kubwa sana, akiapa ya kwamba lazima ammalize Kubaini. Kwa nini anamshinda? Sasa aligundua kabisa kwamba Kubaini alikuwa katika maeneo ya train station. Alipofika maeneo hayo, kwanza alianza kucontrol akili za watu wote. Kuna mama mmoja alikuwa amebeba mtoto mchanga, akamchukua mtoto yule na kumwamuru amrushe katikati ya reli, akiamini kabisa kwamba Kubaini kama angemrukia mtoto huyo huenda angegongwa na treni na kupoteza maisha yake. Lakini almanusula tu Kubaini alipoenda kumnasa mtoto yule akaenda kujigongesha sehemu, lakini alisaidia maisha yule mtoto. Sasa kumbuka kwamba Kubaini kila anapopata madhara huwa anapona kwa haraka zaidi, kitu ambacho kikabaki kinamshangaza bado Choinami katika maeneo hayo ya train station. Dakika chache mbele, Choinami anaonekana akiwa anarejea katika hoteli yake ya kifahari. Akiwa katika hoteli hiyo akakutana na wimbi kubwa la maafande ambao walikuwa wakijaribu kuchunguza kila kitu, lakini akazikontrol akili zao kuacha kufanya utafiti huo, na mwisho wa siku maafande wakawa wameondoka. Kubaini akiwa katika eneo la gereji, hapa alikuwa akimpasha habari rafiki yake mpya juu ya hatari ya mwamba mmoja anayefahamika kama Choinami, akieleza kuwa ana mtindo wa kukontrol akili za watu na kama akipata msaada wa kumkamata mwamba huyo na kumwangusha chini basi itakuwa ni jambo jema. Rafiki yake anamwahidi kumpa msaada, lakini baadaye tunaonyeshwa kuna polisi ambao walikuwa wanaonekana maeneo haya katika nyumba anayoishi mamake Choinami. Kumbe alibakizwa hai kipindi kile. Sasa Choinami akawahi mapema na kuwaua maafande wote, lakini hiyo bunduki aliyotumia kuwaua wale maafande akaja na akamnyoshea mama yake, lakini mama yake akawa anatoka machozi, akailisha kumuua, na mwisho wa siku Choinami akaondoka kabisa pale nyumbani. Lakini alipokuwa akiondoka nyumbani kwa mama yake aliacha pesa nyingi katika meza, pesa ambayo huwa ameiba kutoka huko kwa watu baki. Upande wa pili tunaonyeshwa mwamba Kubaini akiwa na yule rafiki yake wa gereji. Hapa wamedesign gari maalum kabisa yenye mwanga mkali ambao utakwenda kumpofusha kabisa Choinami na kusababisha kukamatwa kwake, lakini pia uwezo wake wote kuwa mikononi kwa polisi. Sasa wakiwa kwenye gari, kumbuka kwamba Kubaini amechoka sana mihangaiko yake ya siku, akaanza kupata usingizi. Ghafla tu dereva akaanza kukabwa na rafiki wa Kubaini, kitu ambacho kikamshtua sana Kubaini kutokea katika usingizi, na hapa aligundua kwamba Choinami alikuwa hayuko mbali na mitaa hiyo na ndiye alikuwa akimcontrol huyo jamaa kumkaba dereva ili wapate ajali waweze kupoteza maisha. Kubaini baada ya kugundua hayo akatoka nje ya gari. Kila mmoja akaanza kuzungumza kwa niaba ya Choinami kwa kusema kwamba nilikuwa nikifanya matukio yangu pasipo kumzuru mtu yoyote wala kumuua, lakini kutoka siku ambayo nimekuwa na wewe katika maisha yangu ndio siku ambayo nimeanza kufanya mauaji, na siku ya leo kila mauaji utawajibika wewe, kwani wewe ndio sababu. Basi akaanza kuua mtu mmoja baada ya mwingine, akimuua mbele ya Kubaini. Sasa marafiki wale wa Kubaini wale walipofika kwa Choinami wakampiga na ule mwanga mkali sana, lakini ghafla binivu mmoja kati ya marafiki wa Kubaini akakontroliwa na Choinami na kusimamisha mashambulizi ambayo alikuwa anaendelea nayo. Choinami akawa bado yuko salama. Moja kwa moja mwamba Choinami alipotoka katika yale maeneo ya mashambulizi akapitiza moja kwa moja kule store ambako kulikuwa kuna wale marafiki wa mwamba Kubaini, akawaamuru wajinyonge, wakajinyonga. Aliporudi Kubaini katika eneo hilo la store, anagundua kwamba marafiki zake wamenyongwa. Akampiga kamba naye mwenyewe Kubaini na akamnyonga, lakini Kubaini kamba aliyonyongewa ilikuwa jirani sana na kisu, ikakatika. Kubaini akabakia hai, lakini marafiki zake wote wakafa. Kubaini akiwa na uchungu wa hali ya juu alipiga makelele sana akiwa haamini kwamba marafiki zake wamepoteza maisha. Akaanza kumfukuza mwamba Choinami ambaye kila wakati alikuwa anaendelea kusababisha maajali mengi barabarani na kusababisha idadi kubwa ya vifo. Bado Kubaini aliendelea kunyooka sambamba na huyu mwamba Choinami. Baada ya mkimbizano wa muda mrefu bila mafanikio yote kwa mwamba Kubaini, inamuonesha sini Choinami akiwa yuko na bidada mmoja ambaye huyu aliwahi kushuhudia mauaji ya baba yake. Sasa akawa anampandisha juu kabisa kwenye lifti, lengo aweze kumtupa chini kwa sababu aliwahi kumshuhudia Choinami akiwa anafanya mauaji. Kubaini anafika na kuanza kumtembezea kichapo kikali sana Choi kabla tu hata amuue. Akaenda kumuua yule bidada ambaye alikuwa anaelekea kuanguka ghorofani, lakini mwamba Choi akampiga risasi za kutosha jamaa. Kisha jamaa akamrudia tena Choi na kuanza kumpiga kichapo kizito, na hapa akaamua kujitupa naye ghorofani umbali mrefu sana, na Choi akapoteza maisha. Lakini uwezo wa mwamba Kubaini wa kuweza kustahimili majanga makubwa Ukasababisha mwamba aweze kuparalyze tu, lakini hakufa katika dhama ile. Na movie yetu inaishia hapo, mwamba Kubaini akaibuka kidedea huku Choi akiwa kabulini. Okay, najua unajiuliza ni wapi utapata movie kali kama wewe ni mpenzi wa movie zilizotafsiriwa na zile ambazo hazijatafsiriwa. Basi ni vyema ukanicheki kupitia nambari yangu ya simu ya 0622113984, nambari yangu ya WhatsApp, namba pekee ambayo utakaponicheki utaomba movie yoyote ile, iwe ni ile iliyotoka leo au iliyotoka miaka mingi iliyopita, zote utazipata zikiwa zimepigwa maneno ya Kiswahili na madj wote Tanzania, ama zile ambazo hazijatafsiriwa. Gharama kwa kila single movie ni shilingi 1000 na gharama kwa kila series ni shilingi 2000. Mimi naitwa DJ Poa. Asanteni sana kwa wote ambao mmekwisha kugusa alama ya subscribe katika channel yetu. Chao.